Ama leo tutakuwa na mada inayozungumzia masala mazima ya jimaa. Tunapozungumza jimaa, maana yake ni tendo la ndoa. Tendo la ndoa ni halali na ni katika mambo muhimu kwa afya ya mwanadamu kwa mujibu wa maelekezo ya wataalamu mbalimbali, madaktari mbalimbali wa dini ya Kiislamu. Ibnul Qayyim Al-Jauzi rahimahullah anasema fudalaul atiba yarawna anna aljimaa min ahadi asbab hifdhi siha. Ibnul Qayyim Al-Jauzi rahimahullah anasema wataalamu wa afya, madaktari bingwa wa Kiislamu wamekuja na mtazamo kwamba tendo la ndoa ni moja kati ya sababu zitakazomsababisha mwanandoa kuwa na afya njema, kutengeneza afya iliyokuwa bora. Kinyume chake ni kwamba pindipo wanandoa wasipofanya tendo la ndoa, maana yake ni kwamba wanaziathiri afya zao. Afya zao zinaweza kuwa sio nzuri, lakini tendo la ndoa ndio linasababisha kwa wanandoa kuzitengeneza afya zao zikakaa vizuri. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na utaratibu kwamba wanandoa, wanawake na wanaume, bwana harusi na bibi harusi walikuwa wanapambwa mapambo ambayo yalikuwa tofauti na wanaume wengine ama na wanawake wengine. Miongoni mwa mapambo ambayo yalikuwa yanapambwa wanawake na wanaume ni kuchorwa, kupakwa ina, sijui wanaita ina, sijui wanaita piko, wanaita kitu gani, lakini anachorwa mwanaume na anachorwa mwanamke kuashiria kwamba hawa ni maharusi. Sasa siku moja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba mmoja alikuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona amechorwa, akashangaa, mbona nakuona kana kwamba wewe ni bwana harusi, kwani umeoa? Akaambia ndio nimeoa. Mbona hujatualika? Sasa hapana, ndoa yenyewe ilikuwa ya kawaida kawaida tu, ya kimya kimya tu kwa lugha sasa. Ndoa yenyewe ilikuwa ya simple simple tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, umemuoa nani? Akasema nimemuoa bi mkubwa fulani wa nyumba ya tatu, ya nne, ya tano. Akasema kwa nini umuoe bi mkubwa? Kwa nini usimuoe binti tu mdogo mdogo akakuchezesha ukamchezesha? Kwa nini usimuoe binti mdogo mdogo ukacheza naye? Sasa hapa ndipo penye mada yetu ya leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba ungemuoa binti mdogo ucheze naye, akuchezeshe na wewe mchezeshe, kwa maana kwamba mnapokuwa vijana swala zima la mapenzi linakuwa zuri zaidi. Yani kwa sababu najua kulitengeneza na kuliandaa vizuri tendo la ndoa likakaa vizuri. Inawezekana kwa bi mkubwa amechoka na mambo mengi, ana fikra na kadhalika, ndio maana akamwambia bora ungemuoa binti mdogo mdogo. Lakini haina maana kwamba mabinti kubwa wasiolewe, kwamba hawawezi kufanya mambo ya kinamna hiyo, hapana, ila alizungumza kama mfano. Sasa tendo la ndoa, maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwisha elekeza kwamba wanandoa pindipo mnapotaka kufanya tendo la ndoa, sio mnakatana mitama tu kama watu mnabakana. Hapana, Uislamu haujafundisha hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafundisha hivyo. Kuna taratibu mbalimbali amezielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam pindipo wanandoa wanapotaka kukiendea kile kitendo cha ndoa, lile tendo lenyewe la ndoa, kuna maelekezo yamekwisha elekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa maelekezo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza, kuna kitu kinaitwa mulaaba. Mulaaba ni kuchezeana. Mulaaba ni kuchezeana. Mwanaume amchezee mke wake na mke amchezee mumewe. Mulaaba. Baada ya mulaaba, tendo la ndoa lile linakuwa ni jambo la mwisho. Tofauti na wanaume wengine, wakifika tayari kila kitu tayari, dakika moja mambo yote yameisha. Madhara yake sasa, madhara yake ni kwamba wanawake wengi na kwa hawatosheki. Kama hawatosheki, unamkuta mwanamke afya yake sio mzuri, mwanamke amekasirika, mwanamke hana mapenzi mazuri na wewe mwanaume, kwa sababu inakuwa umtoshelezi. Sasa ili umtosheleze huyo mke wako, ili umtosheleze, lazima uwe na mulaaba, mchezeane. Kuchezeana kunasababisha baadhi ya maeneo kupata afya, kupata ashki, kiasi ambacho kila mmoja mkisha liendea tendo la ndoa tayari ndoa au tendo lenyewe inakuwa limeenda vizuri. Kuna kitu ambacho kidogo kinaingia mkanganyiko katika jamii ya Kiislamu, suala la wanandoa kunyonyana sehemu za siri, kulambana sehemu za siri, kuchezeana sehemu za siri, ili limekaaje kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu. Sasa labda tulifafanue hili. Tumesema kwamba kuna kitu kinaitwa mulaaba. Mulaaba ni kuchezeana. Kabla ya mulaaba, vijana wa Kiislamu na mabinti wa Kiislamu ama wanandoa wa Kiislamu, mnatakiwa mjue kwamba kitu cha kwanza Uislamu unahimiza usafi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alislamu nadhifun fatanadhaf fa innahu la yadkhulu aljanna illa nadhif. Uislamu ni usafi. Inakuwa ni ajabu sana kumuona mwanaume wa Kiislamu akiwa mchafu. Inakuwa ni ajabu sana kumuona mwanamke wa Kiislamu akiwa mchafu. Tena mwingine binti mdogo, mwingine kijana mdogo anakuwa mchafu. Inakuwaje? Wewe unafuata dini gani? Dini gani leo kuelekeza wewe mchafu? Ili uwe mtu msafi, ili uingie peponi lazima uwe msafi. Sasa si kuingia peponi tu, yani tusizungumzie peponi tu, kabla tujafika peponi, maisha haya ya kawaida ya kindoa, ya kimazingira, ili uyafurahie maisha lazima kwanza uwe msafi. Sasa hususan kwa wanandoa, suala la usafi limepewa kipaumbele. Kila mahala pa mwanamke, kila sehemu ya mwili ya mwanamke ni burudani, ni tunda la mwanaume. Na kila mahala, kila sehemu ya mwili wa mwanaume ni tunda na ni burudani ya mwanamke. Sasa ili mmojawapo afurahie tunda la mwenzake, lazima awe msafi. Usafi ni kitu kimoja ambacho kimehamasishwa na ni kitu cha msingi kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa suala la mulaaba ni pamoja na suala la kuchezeana, suala la kunyonyana. Suala la kunyonyana katika Uislamu lipo. Uislamu unamruhusu mwanamke wa Kiislamu kumnyonya mumewe sehemu za siri, na Uislamu unamruhusu mwanaume kumnyonya mkewe sehemu za siri, ama kumnyonya mahala popote ambapo anahisi kwamba nikimnyonya hapa mwenzangu anaweza kujisikia vizuri, au mwenzangu akininyonya mahala fulani, akinigusa mahala fulani nitajisikia vizuri, nitafurahia tendo la ndoa, basi ni ruhusa, isipokuwa watu wasivunje mipaka ya kisheria. Napozungumzia mipaka ya kisheria, kwa mfano, mtu mwingine anaweza kuwa anamlamba mke wake sehemu za siri kwa upande wa nyuma. Unaruhusiwa kama usafi umekaa vizuri, unaweza kufanya hivyo. Lakini ikifikia hatua umemlamba, umenyonya kiasi ambacho unataka kumwingilia kinyume na maumbile, hili sasa itakuwa unakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nisaukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum, wanawake wenu, wake zenu ni mashamba yenu, yaendeeni mashamba yenu vyovyote mtakavyo. Kuna lugha ya Kiswahili, kuna neno vyovyote na popote, ni vitu viwili tofauti. Unapozungumza vyovyote, maana yake ni mtindo wa aina yeyote unaweza kumwingilia mke wako, lakini unapozungumza popote, maana yake kwamba hata kinyume na maumbile unaweza kumwingilia mke wako. Sasa hili ni la haramu, lakini kumchezea, kumlamba, kumnyonya, haya yote Uislamu haujakataza, umetoa kibali kwa wanandoa kufanya hivyo. La msingi ni kuzingatia suala la usafi. Sasa haya na mengine mengi ni katika mambo yanayotokana na mulaaba ambayo ameelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wanandoa ili wafurahie maisha ya ndoa. Uislamu unaelekeza hivyo kwamba wanandoa ili wafurahie maisha ya ndoa lazima wawe na tabia ya mulaaba, na mulaaba ni kuchezeana. Na swala la kuchezeana, unaweza kuchezeana na mwenza wako kwa kutumia mkono, ukachezeana kwa kutumia mguu, ukachezeana kwa kutumia ulimi. Haya yote ni ruhusa, ili mradi yawe katika utaratibu ulioelekezwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.